Na tunaanza na kueleza nomino ni kitu gani. Nyosha mkono uniambie nomino ni kitu gani? Naam, Belinda.
Nomino ni majina ya watu, wanyama au majina ya watu, mahali au vitu.
Vizuri. Wakati wote ukiambiwa nomino ni nini, unaanza ni neno. Unaelewa? Ni neno linalotaja mtu, kitu, mahali, hali na dhana fulani. Tano. Unaelewa? Lazima useme neno linalotaja nini. Alafu kuna aina ngapi za nomino? Na sita. Vizuri sana. Unapaswa kuwa umeorodhesha pale. Fungua kitabu uorodheshe kama tunasoma kawaida, dhahania, kitenzi jina, jamii na wingi. Pekee, nomino za pekee hutaja kitu ambacho ni hicho tu pekee duniani. Andika hivyo, ni hicho tu pekee duniani. Hakuna kingine duniani, ni hicho tu. Kwa mfano kuna Mutheu. Mutheu huyo ni peke yake duniani. Hata kama kuna msichana mwingine anaitwa Mutheu hakai kama huyo, si ndio? Unasikia kuna Afrika. Afrika si ni moja tu? Na nomino za pekee kumbuka huanza kwa herufi kubwa. Zote huanza kwa herufi kubwa. Nimekwambia ni kitu hicho tu duniani. Ukiambiwa Fatuma, Fatuma ni mmoja tu duniani. Disemba si ni mwezi mmoja? Hakuna mwingine. Kwa hivyo hapa nomino za pekee zinaweza kutaja watu, mahali, miezi, masomo, siku za juma. Alhamisi ni moja tu. Kwa hivyo ni kitu hicho tu peke yake duniani. Na huwa kinataja jina mahususi, jina mahususi. Wakati unasema mto Tana, si mto Tana ni mmoja tu? Hakuna mto Tana mwingine. Ziwa Victoria ni mo, Mlima Kenya ni mo. Kwa hivyo ni nomino ya pekee na inaanza kwa herufi kubwa. Pili, kuna nomino za kawaida. Hapa unataja jina la kitu, unataja jina la kitu bila kukibainisha. Unakitaja kitu bila kukibainisha kimoja. Yaani hapa unataja vitu, yani unataja vitu kwa jumla. Neno ambalo linataja nomino ambayo inataja kwa jumla, kwa jumla. Ina maana kuwa nomino za kawaida zapatikana katika umoja na wingi. Tunasema nini? Unaona wakati nimekwambia kuna mto nini? Nile. Si kuna mto Nile? Wakati tunasema kuna mto Nile, hiyo ni nomino ya pekee. Si tumesema nomino ya pekee kwa sababu mto Nile ni moja. Lakini wakati tunasema naenda mtoni, si mto ni wote? Si umejumlisha? Sasa mto itakuwa nomino ya kawaida. Ukisema naenda kununua nguo, nguo itakuwa nomino ya kawaida. Tunajua kuna aina nyingi za nguo. Kuna kaptura, kuna koti, aina nyingi, si kuna rinda. Hujaitaja hiyo mahususi. Pia unaweza kusema nimeenda kununua viatu. Viatu ni nomino ya kawaida. Kwa sababu si kuna viatu aina nyingi. Sasa hivi umevaa aina gani? Tafizi. Si ndio? Kuna vingine vya visingino virefu siwezi kuvaa, nikivaa kila mtu atajua, ambavyo unaona wasichana pale wanavaa wanakuja vizuri, nawaambia mnakaa vizuri. Napenda watu ambao wanavaa hivyo vya visingino virefu. Lakini mimi nikivaa shule nzima itajua, nitakuwa hapa ni kama panya. Niko Najua mwalimu mwingine ataniambia tafadhali nenda kavue. Hizi si zako hizi. Hizi vitu waachie wale watoto. Wale watoto wanavaa vizuri. Kwanza huyo amekuja hapa leta kitu. Huyo. Ai. Yeye kama kila siku anavaa, si ndio? Hachoki. Unajua ni hata wewe utakuwa hivyo. Hata wewe nyinyi mtakuwa hivyo. Mtakuwa kama wao. Hivyo tu. We. Na wasichana lazima wavae hivyo visingino virefu. Muhimu sana. Unasikia? Muhimu sana kwa sababu hapa tuko, ukipanda hivyo mlima kuna nini? Kuna mlima hapa wakati nateremka, kuna pia nini? Mawe. He! Nikianguka shule nzima itakuja hapo kuniamsha. Hata nikivaa mwalimu mwingine ataniambia, hizo hey, jamani. Hey, wacha nikae na hizi zangu nazoea.
Lakini ni vizuri msichana kuvaa visingino virefu. Ukiwa mkubwa uvae visingino virefu. Unasikia? Nyumbani vaa visingino virefu. Wasichana wanapaswa kuvaa visingino virefu. Wacha nisikwambie kwa nini. Nitakwambia ukikua kua. Kuna nomino za si tumesema hapo. Pia wazee ni nomino ya kawaida. Kwa nini? Si kila mzee kuna mzee jina lake. Si huyo mzee ana jina lake. Lakini ukisema wazee si ni wengi? Ama mzee hujasema ni yupi. Ukisema miaka hujasema ni mwaka upi, labda ni mwaka 2000, mwaka labda wa 2024, hujataja mahususi. Kwa hivyo hiyo ni nomino ya kawaida. Twende kwa nomino ya dhahania. Dhahania ni vitu vya kufikiria. Tukisema ni vitu ambavyo unafikiria, tuna maana kuwa huwezi ukaviona, huwezi ukavigusa. Hizo ndio nomino za dhahania. Unaweza tu kuona matokeo yake, matokeo yake. Matokeo ndio yanaonekana peke yake. Kwa hivyo ni vya kufikiria tu. Huwezi ukavigusa, ukaviona, ndio nomino za dhahania. Kwa mfano ugonjwa, huwezi ukashika ugonjwa. Nimekwambia katika nomino za dhahania unaona matokeo peke yake, matokeo. Raha, unaweza ona matokeo ya raha, mtu labda ametabasamu, upole. Kisha kuna nomino za kitenzi jina. Muhimu sana ukitaka kujua nomino za kitenzi jina, jambo la kwanza huanza kwa ku. Nomino za kitenzi jina huanza kwa ku. Huanza kwa ku. Na hivi ni vitenzi ambavyo vinatumiwa kama nini? Nomino. Vitenzi ambavyo vinatumiwa kama nomino. Vitenzi ni maneno ambayo hueleza jambo au tendo. Na lazima vitenzi hivi vianze kwa ku ndio viitwe vitenzi vya kitenzi jina. Kwa mfano kucheza, kuimba, kupika, kuchora, lazima ianze kwa ku. Ndio maana inaitwa kitenzi jina. Kisha tuna nomino za jamii. Za jamii pia huitwa nomino za nini? Za makundi, makundi. Yaani utaja vitu kwa makundi au kwa jumla, utaja vitu kwa makundi au kwa jumla. Kwa makundi au kwa jumla. Yaani inataja vitu vingi kwa pamoja, vitu vingi sana kufikiwa kwa pamoja. Kwa mfano tunasema jeshi. Jeshi ni nomino ya jamii kwa sababu kuna jeshi la askari. Si ni vitu vingi. Jozi, unaweza kupata jozi na viatu. Paketi, unapata paketi ya maziwa, paketi. Robota. Alafu mwisho kuna nomino za wingi. Hivi ni vitu ambavyo haviwezi kuhesabika, vinapatikana kwa wingi tu. Haviwezi vikahesabika, havihesabiki, vinapatikana tu kwa wingi. Kwa mfano chai, chumvi, sukari, maji. Vingine ni vitu ambavyo ni vioevu vioevu, vina maji maji. Manukato, maziwa. Hizo ni nomino za wingi.